Mtazamaji wa Kishamba Media, mimi naitwa Juma Ayo, tuko Tanga moja kwa moja. Nipo na Mheshimiwa Rashid Shangazi, mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba msimu uliopita, lakini vile vile bado anaendelea kufanya kazi na safari hii wako hapa Tanga wakiwa wanafuatilia mazoezi ya Simba kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini ufunguzi pia wa msimu. Mheshimiwa, vipi Tanga kuko salama kabisa na maandalizi ya kuelekea mechi yenu kama mjumbe, unaonaje timu kwa msimu huu?
Tanga iko salama. Kama kawaida ya Tanga, Tanga ni nyumbani kwa Simba. Karibia huku Tanga asilimia 75 hadi 80 ya wakazi wa mkoa wa Tanga ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo Tanga ni nyumbani kwa Simba. Na kuelekea mechi hizi za kuelekea mwanzo wa ligi, timu imejiandaa vizuri, imefika jana hapa Tanga na tumeipokea vizuri na tumeona wachezaji karibia wote wako timamu. Sasa itakuwa ni jukumu tu la benchi la ufundi na wao kwenda kukamilisha dakika 90 ambazo kwa maandalizi tuliyoyapata tangu mwanzo, maandalizi ya mwanzo wa msimu pre-season kule Uturuki, siku 3-4 za maandalizi pale Dar es Salaam kabla kucheza mechi kubwa ya kimataifa dhidi ya Power Dynamo. Naamini kabisa Watanzania na wana Simba hususan wameona kikosi chao kilivyo na namna ambavyo kimecheza katika mechi ile ya kimataifa.
Nadhani kuna pressure yoyote kutoka kwa mashabiki hasa kwa Simba ya msimu huu baada ya kufanya usajili ambao unaonekana ni mkubwa na usajili mzuri?
Yeah, pressure ipo, pressure ipo kwa sababu ndani ya mchezo wa mpira wa miguu wanatakiwa wachezaji 11 na sisi tuna squad ya wachezaji zaidi ya 27 ambao wote wana uwezo ambao unalingana na unakaribiana sana. Kwa hiyo nani aanze nani abaki, sasa imebaki kuwa ni pressure kwa mashabiki. Tunaomba pressure hii mashabiki waitulize, kwa sababu wako watu ambao wamesomea hii kazi, ambao tumewapa dhamana ya kuliongoza benchi la ufundi. Tuache wafanye kazi yao, sisi tusubiri matokeo na furaha kutoka kwa vijana wetu.
Mlikaa chini mkaona tathmini Simba ikawa inahitaji kitu gani zaidi baada ya misimu miwili klabu yenu kutofanya vizuri sana hasa katika ligi za ndani?
Sahihi. Usajili wetu ni wa kisayansi. Tumefanya utafiti wa kina kutokana na ripoti ya mwalimu alivyoileta, lakini tukaona ni maeneo yapi twende tukayafanyie kazi, na tumefanya. Tena si kazi ambayo imefanywa na mtu mmoja wawili, ni zaidi ya taasisi tatu. Tuliandaa kabisa ofisi maalum inayohusika na eneo hili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tathmini yetu na usajili ambao tumeufanya na aina ya wachezaji ambao tumewapata wa ndani na wa nje ya nchi wote ni wa kiwango ambacho kinakwenda kutufanya sisi turejeshe mataji yetu ambayo yametuponyoka kwa miaka miwili.
Mfano inatokea msimu huu Simba ikatokea labda mjafanya vizuri sana kutokana na usajili mliofanya, mnaweza mkawa tayari kuwajibika ninyi kama viongozi ambao ndio mnaendesha club kwa kiwango kikubwa?
Mfano huo ni mapema mno kusema kwa sababu ni kweli kwamba tunashindana na wenzetu, lakini kwa namna ya maandalizi, kwa namna ya mikakati, kwa namna ya aina ya wachezaji tuliowapata, hatudhani kwamba kuna nafasi hiyo ya kuteleza. Lakini ikitokea kama ni sehemu ya mchezo, basi hata washabiki na wanachama wataweza kutuambia nini cha kufanya, lakini tunachotaka ni kwamba tukashindane, tuonekane tumeshindana. Kwa hiyo hata kama tumeshindwa, basi tushindwe kwa mchezo, lakini si katika hali ile kwamba tuna kikosi ambacho ni cha kinyonge.
Na mkitokea mmechukua makombe yote labda msimu huu, kwako binafsi pongezi ama pongezi namba moja utaanza kuipeleka wapi?
Pongezi namba moja nitapeleka kwa washabiki wa Simba kwa sababu wao ndio wenye Simba. Sisi tunafanya kazi kwa niaba yao. Kwa hiyo maoni yao, ushauri wao, mapendekezo yao yote tumeyafanyia kazi, ndio yakatupa hii squad ambayo tunayo. Kwa hiyo hata kama tukijaliwa kubeba mataji yote, maana yake pongezi, hongera na mafanikio haya yote tunayarudisha kwa wapenzi na washabiki wa Simba ambao siku zote ndio muhimili wa ushindi wa Simba.
Nikutakie kila la heri.
Nashukuru sana sana sana.
Naam, pana shaka utakuwa umepata mawili matatu kutoka kwa Mheshimiwa Rashid Shangazi na ameelezea vizuri namna ambavyo wamejipanga msimu huu kufanya vizuri. Kishamba Media tuko bado Tanga kuhakikisha tunafuatilia kwa ukaribu zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia, like, comment, lakini vile vile ukisubscribe kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali. Mimi naitwa Juma Ayo, asante, endelea kutazama.